Naam, karibuni darasani. Leo tunaenda kujifunza vipindi 8 kanisa la Mungu iliyopitia hapa duniani. Ni vipindi 8 vya kanisa la Mungu iliyopitia hapa duniani. Kipindi cha kwanza ni kanisa katika zama za Agano la Kale. Kanisa hili lilidumu kwa miaka 404 kabla Yesu kuzaliwa. Kanisa hili lilianzishwa Edeni, Adamu na Eva wakiwa washiriki na Mungu mwenyewe akiwa ndiye mchungaji. Walijikita zaidi katika mafundisho makuu kutoka kwa Mungu. Katika kipindi cha kanisa hili, mpango wa wokovu ulifanywa kwa kutoa kafara za wanyama. Mnyama alichukuliwa kama dhabihu na lilikuwa likitumia manabii na Walawi. Ingawaje kanisa la Bwana lilianzishwa siku nyingi zilizokwisha kupita, lakini hadi leo lipo, bado lipo vile vile kama lilivyokuwa wakati huo. Kipindi cha pili cha kanisa la Mungu ni kanisa katika zama za Agano Jipya. Kanisa hili liliongozwa na sheria kutoka kipindi cha Agano la Kale. Sheria ya Mungu iliendelea kuwa kipimo cha watu. Kanisa hili lilipata upendeleo wa kumwona Yesu Kristo, pia katika kuona utimilifu wa kile kilichokuwa kikisemwa katika kipindi cha Agano la Kale. Ingawaje Yesu aliishi na waumini, lakini changamoto ya kutokumwamini kwa baadhi ilikuwepo. Katika kipindi hiki viongozi na washiriki waliandika Injili na nyaraka mbalimbali kama Mathayo, Luka na wengine wengi. Uongo uliingizwa kanisani. Ndipo kipindi ambacho Rumi ilianza kuingiza uongo kanisani. Waumini wa kipindi hiki hawakuhusishwa wala kuhimizwa kusoma Biblia. Hii ilikuwa ni njia ya kuhalalisha uongo ambao Rumi ilivisha viongozi kanisani ili kuwanyima watu fursa ya kujua ukweli. Nakala za Biblia zilikuwa chache na walijikuta wakianza kumwabudu mwanadamu badala ya Mungu wa mbinguni. Shemasi 7 na mitume 12 walichaguliwa katika kipindi hiki. Mwaka wa 34 baada ya Yesu kuzaliwa, Stefano alikufa kwa kupondwa mawe. Kipindi cha tatu cha kanisa la Mungu ni kanisa katika zama za giza. Hiki ni kipindi ambacho ukweli wa neno la Mungu ulitelekezwa na mamilioni ya watu kuangamizwa kwa kukataa kufuata mafundisho ya uongo. Kipindi hiki kilianza mwaka wa 538 kabla ya Yesu kuzaliwa hadi mwaka 1798 ambapo jemedari askari wa Ufaransa Berthier alipoingia Roma na kumteka Papa Nyara Pius wa sita, na papa huyo kufariki mwaka 1799 huko Ufaransa. Mafundisho ya uongo yalishamiri kanisani kama roho haifi, malipo na kodi ya vitubio. Watu wakawa wanatoa fedha kwa ajili ya kuombea marehemu. Kipindi cha nne ni kanisa la matengenezo. Kipindi hiki utawala wa Kirumi ulianza kupoteza nguvu, ndipo walipotokea wana matengenezo waliojitoa kusimamia imara kilichokuwa kimeandikwa kwenye Biblia. Mfano wana matengenezo ni John Wycliffe, John Huss na Martin Luther. Kipindi cha tano ni kanisa la mahujaji wenye imani kali za kidini. Septemba 16 mwaka 1920, mahujaji 100 wa kike na wa kiume walitokea nchi mbalimbali wakibeba jahazi katika nchi ya Marekani, miongoni mwao wakiwemo Rogers kama kiongozi wao, wakitafuta uhuru wa kidini. Kipindi cha sita ni kipindi cha kanisa la wamisionari. Wamisionari ni wapelekao injili sehemu ambayo haijafika bado. Hao walianzisha mission ili kazi ya injili wafikie watu. Miongoni mwao William Carey alienda Libya, John William bahari ya Pasifiki, David Livingstone na Robert Moffat. Hao walikuja Afrika. Na mission zilizofunguliwa hapa Tanzania baadhi ni Ikizu, Bupandagira na Buas. Kipindi cha saba ni kanisa la marejeo. Kipindi hiki watu walijitokeza kuhubiri injili ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Na kipindi cha nane ni kanisa la masalio. Tabia ni kushika amri za Mungu, kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo na roho ya unabii, kutangaza ujumbe wa malaika watatu, kutangaza anguko la Babeli ya kiroho, kuonya watu juu ya mapokeo ya alama ya mnyama, kuwa na imani ya Yesu. Unakawiria nini kujiunga na kundi hili? Je, kuna mwenye swali? Mmeelewa?
Ndio.